Karibu kwenye mada ya pili. Leo tunaangazia utunzaji wa awali wa ujauzito. Utambulisho wa ujauzito. Dalili za awali za ujauzito zinaweza kuonekana katika kipindi cha wiki ya kwanza hadi wiki ya 4 baada ya mimba kutungwa. Dalili hizi zinaweza kujumuisha kukosa hedhi, kichefuchefu hasa asubuhi, uchovu mwingi, matiti kuuma au kujaa, mabadiliko ya ladha ya chakula, kupata haja ndogo mara kwa mara. Umuhimu wa kuthibitisha ujauzito. Ni muhimu kuthibitisha ujauzito mapema ili kuhakikisha unapata huduma ya awali ya afya. Njia za kuthibitisha ujauzito ni pamoja na kipimo cha nyumbani cha ujauzito, pregnancy test, kipimo cha damu ambacho kinaweza kuthibitisha ujauzito na kiwango cha homoni ya HCG, yaani Human Chorionic Gonadotropin. Uchunguzi wa awali wa kliniki, uchunguzi wa damu. Uchunguzi wa damu ni muhimu kwa kuthibitisha hali ya afya mama na mtoto. Uchunguzi wa damu unaweza kujumuisha kiwango cha damu, uchunguzi wa magonjwa kama VVU, homa ya ini na kaswende, kiwango cha sukari kwenye damu na uchunguzi wa uwezekano wa sukari wa kisukari. Hii inasaidia kuchunguza uwezekano wa kisukari cha mimba. Uchunguzi wa homoni HCG kuthibitisha ujauzito. Uchunguzi wa mkojo. Uchunguzi wa mkojo unaweza kusaidia kugundua maambukizi ya njia ya mkojo, yaani UTI, na pia kiwango cha protini kwenye mkojo ambacho kinaweza kuashiria matatizo kama preeclampsia. Uchunguzi wa hali ya mwili. Huu ni uchunguzi wa jumla wa mwili kuhakikisha kuwa mama ana afya nzuri. Uchunguzi huu unaweza kujumuisha kupima uzito na urefu, kupima shinikizo la damu, kuchunguza viungo vya mwili kama matiti, tumbo na mfumo wa uzazi. Lishe wakati wa ujauzito. Vyakula muhimu kwa mama mjamzito. Mama mjamzito anahitaji mlo kamili wenye virutubisho muhimu kama vile folic acid. Folic acid inapatikana kwenye mboga za majani mabichi na husaidia kuzuia matatizo ya mfumo wa fahamu kwa mtoto. Chuma, madini ya chuma. Ili kuongeza damu mwilini, inapatikana kwenye nyama nyekundu, mboga za kijani na jamii ya kunde. Calcium ni muhimu katika ukuaji wa mifupa ya mtoto. Inapatikana kwenye maziwa na bidhaa za maziwa. Protini zinaweza kupatikana kwenye nyama, mayai na jamii ya kunde. Zinahitajika kwa ukuaji wa mtoto. Vitamini C ili kuimarisha kinga ya mwili hupatikana kwenye matunda kama machungwa, pilipili hoho na nyama. Mazoezi salama kwa mama mjamzito. Faida za mazoezi wakati wa ujauzito. Mazoezi yanafaa kusaidia kudumisha afya njema ya mwili na kusaidia maandalizi ya kujifungua. Mazoezi salama ni kama vile kutembea kwa miguu, yoga ya wajawazito, kuogelea, mazoezi ya kupumua. Tahadhari wakati wa mazoezi. Mama mjamzito anapaswa kuepuka mazoezi yenye hatari ya kuanguka au kushika uzito mkubwa. Ni muhimu pia kuepuka mazoezi yanayohusisha kulala chali kwa muda mrefu katika miezi ya mwisho ya ujauzito. Mabadiliko ya kihisia na kijamii. Mabadiliko ya kihisia. Mama mjamzito anaweza kupitia mabadiliko ya kihisia kutokana na mabadiliko ya homoni, hisia za furaha, huzuni, wasiwasi au hata hofu zinaweza kuonekana. Ni muhimu kwa mama kupata msaada wa kihisia kutoka kwa familia, marafiki na wataalamu wa afya. Mabadiliko ya kijamii. Mama mjamzito anaweza kukabiliana na mabadiliko ya kijamii kama vile majukumu mapya, matarajio ya jamii na changamoto za kiuchumi. Ushauri na saa na elimu kuhusu mabadiliko haya ni muhimu ili mama aweze kushughulikia kwa ufanisi. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane katika mada ijayo. Jina langu ni Dr. Lenny.